Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na umesumbua sana kule pembeni. Tension yako katika mchezo mkubwa dhidi ya Simba ilikuwaje?
Mchezo uliopita kwanza nimecheza, nimeingia.
Kipindi cha pili. Ndio.
Kwa mechi kama hii nilijua kama nitacheza, kwa nimeweka focus effort ili kuweza kusaidia timu yangu na nimeweza kushukuru Mungu tumeipata hiyo alama.
Na unaposhinda dhidi ya timu kubwa kama Simba, pengine kwa mchezaji wenu, mchezaji kama wewe kwako inakuwa na thamani gani hasa?
Kwa sababu Azam nayo ni timu kubwa, kwa hiyo tumekutana wakubwa, kwa akikuchukulia pointi anakuwa amekudondosha kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo tumeweza kugawana hivi kidogo, tumeenda step moja mbele kuliko kupoteza point kabisa.
Bato yako ilikuwa na Kapombe, hebu ielezee bato yako na Kapombe kule ilikuwaje?
Mimi sina bahati, ule blaza yangu ni mpira, tumecheza kiungwana na tumeweza kumaliza salama bila ya mtu kupata majeraha.
Bado umekuwa tangu majeraha, tunasema kama kiwango kimeshuka. Maneno haya naamini unasikia. Wewe kama
Sijasikia, labda wewe ndio unasema.
mchezaji unaonaje kiwango chako hivi sasa tangu umerejea?
Sema wewe. Mbona mimi naona nimefanya vizuri, assist 4 na mabao 4, nimeweza kuisaidia timu yangu. Kwa hayo maneno kwanza mimi sijasikia, labda wewe ndio unasema.
Lakini hapa
Basi mimi hayajanifikia.
sare dhidi ya Simba siku ya leo inawapa matumaini gani kuelekea mechi ambazo zimesalia? Azam FC ni kama tayari imejihakikishia wao wamechukua jiji chao nafasi ya tatu.
Hapana, lolote linaweza likatokea. Mechi bado zipo nyingi, tuangalie mbele kitakuwaje.
Naamini bado mko katika mbio za ubingwa.
Bado mwanangu, ligi bado haiishi mpaka mechi ya mwisho ndio itaamua.
Nado. Tunajua nyewe wachezaji mpo kwenye social medias. Kuna kauli ambayo afisa habari wa Simba alitoa kabla ya mechi yenu. Nataka nijue baada ya ile kauli ambayo Azam waliitwa inzi, kama wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia viongozi wa Azam mlichukuliaje kabla ya kuja kucheza mechi ya leo?
Kauli ambayo imetuongeza motivation ili kupambana, ili isiwe lile neno likawa kweli. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, neno alijawa kweli.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao huwa wanadhani kwamba mechi baina yenu nyinyi na Simba ni mechi fulani ambayo pengine watu wanapanga matokeo wa nje ya uwanja kutokana na labda ama tendency ambayo mko nayo dhidi ya Simba.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Maneno tu, kila mtu anachoamua kuongea atakio kuongea.
Nado umetoka wewe akaingia Zidane.
Basi naondoka jamani.
Performance aliyoifanya unaizungumziaje?
Nzuri, ametoka Mlangi ameingia Mlangi, kwa hiyo performance nzuri.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.